Niliyebarikiwa na Bwana, mabaya hayatanipata mimi. Bwana Yesu asifiwe. Magonjwa umeona yameshika watoto wako, mwambie imeandikwa, shetani wewe ni muongo, wewe ni baba wa uongo, na kataa magonjwa yako na yakataa juu ya nyumba yangu. Imeandikwa, mabaya yatanipata mimi, wala tauni haitakaribia hema yangu. Imeandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Tumia hiyo formula uone kama utateseka. Tumia hiyo formula. Bwana Yesu asifiwe. Shetani alishindwa na Yesu kwa kuwa imeandikwa. Imeandikwa. Wewe soma yote. Kila mahali Yesu alipokuwa anapelekwa na shetani, Yesu akumjibu vitu vingine. Imeandikwa. Amen. Imeandikwaje? Mungu akamuumba Adamu, akamuumba na Hawa, kisha akawabariki. Bwana Yesu asifiwe. Akawaambia, zaeni na muongezeke, muujaze ulimwengu. Shetani, mimi si tasa, mimi si tasa. Kwa nini mimi nisizae? Yesu amesema, Biblia imesema, katiba ya mbinguni imesema, tuzae tujaze ulimwengu. Tena kukumbusha shetani, andiko lingine linasema, wala katika nyumba yako hakuna kuzaa mapooza wala kuharibika kwa mimba. Imeandikwa. This is my right. Amen. Hii ni haki yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini wengine wanyonyeshe, mimi nisinyonyeshe? Kwa nini wengine wapakate watoto, mimi nisipakate? Katiba ya mbinguni imeniamuru kwamba mimi sitazaa mapooza, sitazaa mapooza, wala mimba yangu haitaharibika. Nami natamka sasa, ewe shetani unayewinda mimba yangu haitaharibika, unayewinda mimba yangu haitaharibika, wala sitazaa mapooza. Katiba ya mbinguni imeamua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie shetani, mwambie ukifika hiyo link, shetani anakuogopa. Hata karibia anga lako anakuogopa. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, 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 majeshi. Umaskini sio sehemu yangu. Umaskini sio sehemu yangu. Kukopa kopa sio sehemu yangu. Imeandikwa sitakopa, bali nitakopesha mataifa. Yaani nakopesha mataifa, sio watu wa kwa jeki tu, si watu wawili tu, si watu watatu tu. Katiba mbinguni imesema nitakopesha mataifa. Hata Marekani ni taifa, hata Tanzania ni taifa, hata China ni taifa. Mimi ni mkopesha mataifa. Ni katiba imesema. Ni katiba imesema nitabarikiwa niingiapo, nitabarikiwa nitokapo. Nikikimbilia kijijini nabarikiwa kijijini, nikirudi mjini ninabarikiwa mjini, nikifuga kuku wanabarikiwa. Si amesema nitaubariki uzao wa tumbo lako, nitabariki maungio ya mifugo yako, nitabariki chupa yako haitaishiwa nini? Mafuta, wala kapu lako halitapungukiwa unga. Kwa nini nilale njaa? Satan, I ask you, kwa nini nilale njaa? I question you, Satan. Kwa nini nilale njaa? Katiba isemi hivyo. Haleluya. Haleluya. Hebu naomba nikole. Neno la Mungu ndio katiba. Naomba malizia kwa mtumishi wa Mungu. Malizia tumalize andiko la mwisho. Malizia.
Je, neno langu si kama moto, asema Bwana, na kama nyundo ivunjayo
Je, neno langu si kama moto, asema Bwana, na kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande. Sema neno la Mungu ni nyundo inayovunja mawe vipande vipande, vipande vipande. Shida ulionayo ni kama mlima, shida ulionayo ni kama jiwe gumu, lakini neno la Mungu ni nyundo, inapiga umaskini, inapiga laana, inavunja mashetani, inavunja roho za mateso, inavunja. Neno Pita kwenye uvuli wowote, unasema imeandikwa. Je, neno langu si kama moto? Je, neno langu si kama nyundo? Kwamba moto usipopita, nyundo ipo. Kuna vipo vya kuteketeza na kuna vipo vya kuvunja. Madhabahu zao vunja na nyundo. Amen. Haleluya. Haleluya. Mary, haleluya. Amen. Kwa hiyo umekaa, yani umekaa kama vile yani si Mungu yupo hayupo. Yupo. Yupo. Tembea na katiba. Yaani katiba. Mimi kuna uzito, yani kuna uzito nikipitia uzito fulani ugumu, nachukua Biblia, napiga magoti, naanza kufungua andiko moja moja. Nalisoma, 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 nafungua la pili, nalisoma, nalisoma. Watu wakikuinukia, unafungua andiko linasema watakutokea kwa njia moja, watapigwa mbele zako na kutawanyika kwa njia saba. Hiyo ni andiko linasema. Bado tena andiko lingine linasema yamkini watu hawa watakusanyana, ila si kwa shauri langu, lakini watu wowote watakaokusanyana kinyume nawe wataanguka mbele zako. Nami nasema kupitia andiko hili, na wakusanya walioinuka kinyume nami, katiba mbinguni imeshaamua, na wakusanya waanguke mmoja baada ya mwingine, waanguke mmoja baada ya mwingine, anguke. Naunganisha andiko lingine linasema wamekuzunguka kama nyuki, watazimika kama moto wa mwibani. Ni katiba, ni katiba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi. Tembelea katiba. Tembelea nini? Katiba. Ndio maana nakusisitizia, tafuta katiba ya mbinguni, Biblia. Itafute private yako, soma. Kama soma hata mistari miwili mitatu kwa siku, ingiza mistari miwili kwa siku, utaona kama utabaki hivyo ulivyo. Haleluya. Kwa nini ukishika Biblia usingizi unakupata? Shetani anajua ukishajua katiba inasemaje utamshinda. Hataki ujue. Haleluya. Sema nanua Biblia kwa jina la Yesu. Waebrania 4:12, andiko la mwisho. Waebrania 4:12. Tunasoma kwa habari ya katiba ya wapi? Ya wapi? Ya Kenya. Katiba ya Kenya. Katiba ya Tanzania. Katiba ya wapi? Katiba ya mbinguni inasemaje? Ndiyo inatuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sisi ni wana wa Mungu, kwa hiyo katiba inatuongoza ni katiba ya mbinguni. Waebrania 4:12, haraka haraka twende. Jumanne darasa la kufungua Biblia. Darasa la kufungua nini? Kwa hiyo wahi mapema sana. Soma mwana wa Mungu hapo.
Waebrania
4:12.
inasema hivi: maana neno la Mungu
Ndiyo. Maana neno la Mungu ni nini?
li hai, tena lina nguvu.
Li hai. Cha kwanza alijafa. Yaani neno la Mungu ni hai, alijafa. Hili neno unaweza ukalisoma juu ya aliyekufa akapata uhai. Bwana Yesu asifiwe. Yaani maiti kabisa imetoka mochwari, iko hoi ni taabani. Unaweza ukafungua andiko linasema sitakufa bali nitaishi, ili niyasimulie matendo makuu ya Bwana. Tena ukafungua andiko lingine, Yesu akasema mimi ndimi huo ufufuo na uzima, yeye aniaminie mimi ajapokufa ataishi tena. Ni neno. Amen. Haleluya. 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 Unasema ewe maiti amka kwa jina la Yesu. Hey. Hey. Haleluya. Haleluya. Yesu alifufua akufufua. Alifufua akufufua. Maneno yake ya mwisho akasemaje? Yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo yeye naye atazifanya tena. Akatushtua. Zaidi. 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 Kwa kama zaidi ya hizo, na Yesu alifufua, kwa tutafanya zaidi ya kufufua.
Katiba haijasema hivyo. Amen. Tumeshazoea pepo zinatoka. Tumeshazoea viwete wanatembea, viziwi wanasikia. Tunataka mtu aliyekauka, unaweka mkono, unasema kama vile Lazaro alivyoitwa na Yesu akatoka kaburini akiwa amefungwa sana, nao wakamfungua sana na akawa mtu aliyepona. Nami nakuamsha ewe uliyelala, sawasawa na katiba ya mbinguni, tuna uwezo wa kutenda mambo makubwa. Tena imeandikwa, pozeni wagonjwa, takaseni wenye ukoma, fufueni wafu. Ewe maiti uliyelala, amka kwa jina la Yesu. Nasikia mbio. Bwana Yesu asifiwe. Leo simeandikwa. Simeandikwa.
Amen.
Imeandikwa. Simeandikwa. Haijaandikwa mmepewa bure toeni bure, kabla mmepewa bure toeni bure. Ama mjui andiko limeandikwa wapi? Amjui imeandikwa wapi? Mathayo 10 jamani. Hebu soma hapo Mathayo 10. Simeandikwa. Mathayo 10. Soma hapo tuone. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 7. Soma.
Nasema hivi. Na katika kuenenda kwenu
Na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema ufalme wa Mungu umekaribia.
hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Pozeni wagonjwa,
Cha kwanza pozeni. Tumepoza wagonjwa, tujapoza? Tumepoza.
Fufueni wafu.
Sio? Haijaandikwa. Haijaandikwa. Kwa nategemea hapo mtumishi wa Mungu Masi, umekuta maiti imekaa kwenye jeneza, weka mkono kwenye jeneza. Hewe uliyelala, amka, njoo kwa jina la Yesu. Njoo kwa jina la Yesu. Amka uwe hai. Jeneza. Jeneza mtu anatoka humo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Piga Yesu makofi mazito. Yesu ni mzuri. Yesu ni mzuri. Si katiba nimeonyesha kwa katiba inasemaje? Fufua. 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 Wachungaji wengi wanakimbia hiyo issue. Wana wafu tena alichotoa Mungu. Amen, Mungu ametoa. Haleluya. Inawezekana kwa jina la Yesu. Inawezekana. Na hiyo ndio historia ya hii kanisa kuitwa Ufufuo na Uzima. Haleluya. Haleluya. Kuna aina mbili ya wafu. Iko siku nitafundisha hilo somo. Aina mbili ya kwa mtu yeyote aliyekufa yupo ndani ya hizi aina mbili. Amina. Kwa hiyo ukipima unajua ni wa kufufuliwa, huyu ni wa kuacha azikwe. Sawa. Tafundisha siku moja hilo somo, aina mbili za wafu. Simama kwa miguu yako sasa, mwana wa Mungu. Simama kwa miguu yako. Mungu ni mwema na zingatia sana kununua nini? Biblia. Nadhani ukiuza madela yako kama matano umetosha pesa ya Biblia. Si ndio Mama Bruno? Zile dela zako zile tano zile classic ukizipiga bei mada hapo, Biblia inapatikana. Sasa mtumishi wa Mungu. Tujitahidi sana wapendwa. Mimi nawapenda sana, nataka yani tuende mahali tuvuke. Ndio maana kusinzia nini? Biblia. Sawa eh?